Tunapoenda kushuti au tunapoenda kutengeneza filamu, tunazingatia rangi kwa sababu kila rangi kwenye filamu inazungumza kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa mfano, ukimwona muhusika amevaa black, amevaa dark blue, amevaa black, amevaa dark blue.
Mm. Mhm. Mm.
Hizo ni rangi ambazo zinaonyesha ukubwa kwamba huyu mtu black na dark blue ni rangi ambazo zinaonyesha ukubwa kwamba huyu mtu ni ana nguvu, ni ana power kwenye movie.
Black? Mhm. Okay. Mm.
Sikuwahi kujua hiyo, ndio
Lakini
Yeah.
tunajua leo sasa.
mtu akivaa white, hiyo ni tunasema ni rangi ya tumaini, rangi ya hope.
Mm. Mm.
Mtu akivaa grey tunasema ni mtu wa hali ya kawaida.
Mm.
Mtu akivaa green ni mtu ambaye sasa anaenda kupata tumaini lake kwa muda huo.
Mm. Oh.
Kwa mfano mtu labda ukimchukua mwanaume ukamvalisha black, ukamvalisha na orange,
Mm.
Mm.
kwenye movie tunamtemu huyo mtu kama mzinzi au mtu asiyeeleweka, kwa sababu hizo rangi haziwezi kumechi hata siku moja.
Yeah.
Yaani huwezi ukavaa karoti na hivyo vitu vinazingatiwa, japo sio kwa ukubwa wake,
Ah. Kwa hiyo hivi vitu mnavizingatia pia. Mm. Kwa wote. Mm.
Mhm.
wanazingatia wanaojua, kwa sababu kiprofessional
Okay.
Mm.
kila unachokiona kwenye filamu kinazungumza, yani hamna ambacho kipo kwa bahati mbaya.
Ah.
Na huko.